Kwamba hakuna jambo ambalo litatokea kwenye maisha yetu tukashinda bila neno la Mungu. Na hakuna jambo ambalo tunaweza kulifanya likafanikiwa bila neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana nasema kulipokea neno la Mungu na kuliishi. Mungu mchana wa leo anasema na sisi juu ya kupokea neno la Mungu. Na nataka tukatazame japo kwa ufupi neno la Mungu ni nini, na tukilipokea neno la Mungu ni nini kinatokea kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ni namna gani tunaweza tukalipokea neno la Mungu. Ndio maana nimesema waliokuwepo toka asubuhi. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Nasema Kumbukumbu la Torati 8:3. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mungu anatuacha tupitie wakati fulani ili katika ule wakati tujifunze kumfahamu. Anasema akakutweza, akakuacha uone njaa. Wakati mwingine unapita kwenye hali fulani iliyo ngumu, si kwa sababu tu mkono wa Mungu haupo pamoja nawe au shetani amekushinda, bali Mungu kuna namna anataka ujifunze kunyenyekea chini ya mkono wake, ujifunze kumtegemea yeye, na kwa njia ya unyenyekevu anakupa uwezesho wa kulisikia neno la Mungu na kulitii. Tunaposoma maandiko haya kuna kitu tunakigundua. Kuna wakati Mungu aliwacha wana wa Israeli wapite kwenye dhiki ili Mungu ajitambulishe kwao. Anaposema akutweza akakuacha uone njaa ili upate kujua. Anasema wakati walipoona njaa walimlilia Mungu na Mungu akawapa neno. Wakati mwingine tunapita katika dhiki fulani ama mahitaji fulani, hatutakiwi tubaki pale pale, bali Mungu anataka kupitia mahitaji, uhitaji huo ama shida ama changamoto hiyo tunayoipitia, Mungu anategemea kuona tutafungua vinywa vyetu kumlilia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutaka kutoka kwake neno ili Mungu aseme na sisi. Tumekuwa tukijifunza hata jana juu ya hilo jambo, juu ya kusikia neno la Mungu ama kutaka neno la Mungu tu ili liweze kutuongoza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usiyoijua wewe wala baba zako. Tukisoma tunaona wana wa Israeli kuna wakati walikosa chakula, wakamlilia Bwana. Bwana Mungu akawapa mana, mkate uliotengenezwa mbinguni, kwa lugha nyepesi tu. Wakawa wanaenda wanaokota kitu ambacho hawajakitabikia. Mungu alikuwa anawafundisha ili wajue mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila kitokacho kwenye kinywa cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikiwa utapita kwenye hali fulani, haina maana kwamba katika hiyo hali Mungu hayupo na wewe, bali kuna njia, amini, kupitia njia hiyo Mungu anataka kufundishe jambo jipya, ujifunze kusikia Mungu anasema nini ili uweze kuishi sawasawa na lile neno ambalo Mungu analiachilia kwenye hiyo shida yako. Sasa tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, kuna jambo hapa tunaliona. Alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Yaani mtumishi huyu ama huyu nabii alikuwa na madeni. Sasa alipokufa aliacha madeni. Aliacha mke, aliacha watoto, lakini pia aliacha nini? Madeni. Tuangalie wapendwa, tunapokufa tusiache madeni. Tunawapa shida hawa tunaowaacha, si ndio hivyo eh? Sasa anasema yule aliyemdai amekuja amesema, nipe hao watoto wawili ili wakawe watumwa wangu kwa sababu mume wako ninamdai. Huyu mwanamke akamwendea Elisha akamlilia. Biblia inasema Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Halo. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Pigia mstari hapo. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Nao hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, Niletee tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati huyu mwanamke anayo hiyo shida ni kubwa kuliko ulionayo wewe. Watoto wako ulionao wauzwe kwa sababu mmeo amekuachia madeni. Hiyo ni shida kubwa, sio ya kawaida. Alikuwa na mgogoro. Bwana asifiwe. Kufuata maelekezo. Ili tuweze kulipokea neno la Mungu na kuliishi, ni lazima tufuate nini? Asubuhi tumejifunza kuwa watii juu ya neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mwanamke anapokutana na Elisha, Elisha akamwambia una nini? Akasema sina kitu ila chupa tu ya mafuta. Ina maana alizalau, akaona ni kitu kidogo, lakini huyu mwanamke alikuwa na imani. Akamwambia kachukue vyombo, kaazime na kuazima. Kwa nini alimwambia kaazime? Aliona vya nyumbani havitoshi, kaazime. Na yamkini alikuwa hana na hiyo chupa tu, hata hivyo vyombo hana. Akamwambia kaazime vyombo, lakini akamwambia neno hili, usitake vichache, atake vyombo vingi, alafu jifungie ndani ya mwako. Ukijifungia ndani, anza kumimina yale mafuta. Na ukiwa unamimina yale mafuta, akumwambia kama baada ya yale mafuta vyombo kuisha, mafuta atakoma. Alimwambia tu kajifungie katika dhiki aliyo nayo, ili atoke pale, ili familia yake iokolewe. Alikuwa anahitaji neno tu litokalo katika kinywa cha Bwana. Lile neno litaleta matokeo. Hahitaji fedha. Wakati mwingine tuna shida ya hela, lakini tunatamani kuona mtu akija atanipa hela. Ngoja niende kwa mchungaji nikamwelezee shida yangu. Ukiamini kwamba mchungaji atanipa, lakini ukija kwangu mimi sikupi hela, nakupa neno. Wakati mwingine tunaambiwa toa hela, sio neno tu. Wakati mwingine Mungu anakuambia hiyo hela sio yako, mpe huyo, unampa. Lakini haina maana kwamba kesho ukija mimi nitakupa hela. Hata kama ninayo, nitakupa neno. Lile neno litaleta hela. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mwanamke akawaambia watoto wake waende wakachukue vyombo kwa majirani wakaazime. Walipoazima vyombo, mama akajifungia ndani, akaanza kumimina, watoto wanaleta vyombo, anamimina anamimina, yani ile chupa anamimina hivi, vyombo vinajaa. Mwisho wa siku akamwambia niletee, akaambiwa vimeisha. Alipoambiwa tu vimeisha, mafuta yakafanya nini? Yakakoma. Kama hapo ndo utii wako ulichukulia po. Tafsiri ya yule Yoashi alipoambiwa na Elisha piga mishale chini, yeye akapiga mitatu. Elisha akamkasirikia, akamwambia ilikupasa upige 5 au 6 huko. Na mimi nikasema pale ningekuwa mimi ningepiga hata 10 au mpaka ishe, cha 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 mpaka ishe. Lakini kwa kuwa umepiga mara tatu, utawapiga Sham mara tatu tu. Na yule mama aliishia kupata mafuta ambayo yalimfaa kulipa deni na mengine kufanya nini? Kutumia. Lakini alipomaliza, kiwango chako cha kuamini neno la Mungu ndicho kiwango chako cha kupokea. Ikiwa utaamini neno la Mungu kwa 100%, Bwana Mungu atakutendea kwa asilimia hiyo hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kama unayo shida fulani, ikiwa utaamini kwamba Bwana ametenda, ni kweli atakuwa ametenda. Ila ukiwa na mashaka juu ya lile jambo, ile neno haliwezi likatenda, kwa sababu Mungu hatuletei vitu, Mungu anatuletea neno. Biblia inasema ulituma neno nalo linaponya, linawatoa katika maangamizi yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anachokifanya yeye ni kutuma neno, lile neno likashughulikie shida ambayo tunaipitia. Na ndio maana tunajifunza kulipokea neno la Mungu na kuliishi. Kwa hiyo mwanamke huyu alilipokea neno la Mungu na ili neno la Mungu likampa matokeo ya yeye kupata mafuta ambayo angeyauza. Shida yake yeye ilikuwa ni watoto wake, lile deni, lakini akijua hana kitu. Kumbe ndani ya nyumba yake anayo chupa ya mafuta ambayo ndio chanzo cha mtaji wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara ngapi tumekuwa na mahitaji na matatizo afu na tunaona sisi hatuna kitu chochote. Lakini Mungu anakuangalia katika hali hiyo hiyo, anamwambia Gideoni, nenda kwa uwezo huo huo. Kwa hali hiyo hiyo ulionayo, Mungu anao uwezo wa kukutoa hapo ulipo akakuinua. Haijalishi umekataliwa, haijalishi ulijaribu mara mbili mara tatu ilishindikana. Usitegemee kuona kuna muujiza utatoka mahala fulani. Muujiza tunaotegemea sisi ni neno la Bwana kukwambia ingia mwanangu, nenda ukafanikiwe. Hicho ndicho tunachokitaka. Tunapokuja mahali hapa tunatamani kusikia Mungu anasema nini juu ya future zetu. Tunatamani kusikia Mungu anasema nini juu ya kesho zetu, juu ya familia zetu. Hatuhitaji kuja mahali hapa afu kusema ni nani nitakuta wapi amedondosha hela. Hata tukimwambia Mungu nipe kazi, tunaacha Mungu mwenyewe ndo atende. Namna gani anajua yeye, lakini ikiwa amesema hakuna atakayeweza kuzuia. Lakini hatuwezi kulipokea neno la Mungu kama hatulijui, si ndio hivyo? Na kuliishi, kulipokea neno la Mungu na kuliishi. Lakini ikiwa hatuwezi kulijua hilo neno la Mungu, basi hatuwezi kulipokea. Na kama hatuwezi kulipokea, Kuna wakati tutashindwa kuendelea mbele. Neno la Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia yetu ya Kiswahili inapoongea juu ya neno la Mungu inasema tu neno, lakini ili tuweze kutofautisha kwenye hili neno la Mungu tunapata kuna maandiko matakatifu na kuna neno la Mungu. Katika neno la Mungu kuna maandiko matakatifu na kuna neno la Mungu. Agano la Kale imeandikwa Kiebrania, Agano Jipya limeandikwa Kiyunani. Sasa Wayunani wana maneno mawili tofauti. Wana neno linaitwa logos, wakiwa wanamaanisha andiko au maandiko. Lakini pia wana neno linaitwa rema, wakiwa wanamaanisha neno la Bwana. Kwa hiyo wao wametofautisha kati ya andiko na neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wana utofauti wa neno na andiko. Kumbuka nimesema kulipokea neno la Mungu na kuliishi. Unaweza ukawa una andiko ama una maandiko, lakini yale maandiko yasikupe matokeo. Tafsiri yake nini? Yale ni maandiko tu, maandiko matakatifu, lakini sio neno la Mungu. Lakini hilo hilo andiko ama hayo hayo maandiko matakatifu yanaweza yakageuzwa yakawa neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza likaja kwa namna tofauti. Wakati ambao mhubiri anahubiri, unaweza ukalipokea neno la Mungu kupitia yale mahubiri, na lile neno ambalo alilitamka likawa halisi kwenye maisha yako, likawa rema, sio andiko. Lakini pia wakati waimbaji wanaimba, unaweza ukapata msukumo wa kulipokea neno fulani ambalo limeimbwa kwenye huo wimbo na likabadilisha maisha yako. Yamkini mtu anaweza akawa anaimba tu muimbaji afu akasukumwa kutamka neno la kinabii afu likawa lako, lile linaitwa neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa unasoma maandiko. Halo, umefunua Biblia unasoma nini? Na kipindi unasoma maandiko, unasoma habari ambayo unaisoma kila siku, lakini Roho Mtakatifu ghafla akakushukia kwa nguvu kwenye lile somo ama neno fulani, na ukaona limekugusa, hilo likawa neno. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye nini? Kwa kumbe tunaweza tukawa tuna maandiko ndiyo, lakini yale maandiko kama hayana pumzi ya Mungu yasitende kazi kwenye maisha yetu. Kuna mtu ananielewa? Unaweza ukawa na Biblia unayoisoma kila siku na mahala hapo ukawa umefungua kila siku, lakini pasifanye kitu chochote kwenye maisha yako. Lakini ikiwa ni wakati wa Mungu wewe kulipokea lile neno, utakaposoma kuna pumzi ya Mungu italipulizia lile neno, na lile neno utalipokea na litaleta matokeo kwenye maisha yako. Maana nikasema usipolijua neno la Mungu hutaweza kupokea. Samueli alipoitwa katoka na kimbia anaenda kwa nani? Kwa Eli. Lakini anayemuita sio Eli. Angekuwa hana mwalimu mzuri, angemwambia mwanangu kawashe mziki. Luka, washa mziki Luka. Hiyo kelele itakuwa ni mawenge. Lakini Eli alijua kabisa kwamba huyu jamaa anaongea na Mungu. Mungu ndo anayemuita ila hajui. Akikuita mwambie sema nami mtumishi wako maana nasikia. Akamfundisha namna ya kupokea lile neno. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, Bwana Yesu alikuwa anamjibu shetani. Naye akasema imeandikwa. Yesu Kristo alimwambia shetani imeandikwa. Imefanyaje? Imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kuandikwa, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Hilo ni andiko kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Hilo neno litokalo kinywani mwa Bwana ndilo lililobeba majibu. Lile neno ndilo lililopuliziwa pumzi. Linaweza likawa limeandikwa ama linaweza likawa limetoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio lazima neno la Mungu liandikwe kwenye Biblia. Kupokea neno la Mungu sio lazima tufungue Biblia. Tunaweza tukapokea neno la Mungu wakati waimbaji wanaimba. Tunaweza tukapokea neno la Mungu wakati tunaomba. Unaomba afu unaisikia sauti Mungu anasema na wewe. Anakuambia hiyo unaloliombea hiyo shida imeisha, maana mimi nimetenda. Hayo ni maelekezo ambayo Mungu anaachilia. Maelekezo yale tukiyapokea kana kwamba tumepokea neno la Mungu, tutaenda kufanya sawasawa na lile neno lilivyotuambia. Tutatii sawasawa na lile neno, na lile nguvu ya utii ama ya uwisho itaenda kulipulizia lile neno na kulifanya kuwa halisi kwenye maisha yetu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 11. Biblia inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno. Kuwa hawa ni Waberoya. Anasema walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo au la. Waberoya walikuwa ni watu ambao wanayachunguza sana maandiko, lakini walikuwa na sifa yao nzuri ya kupokea neno.
Paulo alipoenda kusema nao, Biblia inatuonyesha kwamba Waberoya walilipokea lile neno ambalo Paulo anasema, wakarudi kuchunguza na maandiko. Hapo ni lazima tufahamu, ikiwa neno limetamkwa, hata iwe ni maono umeona ama ndoto umeota, ni lazima tuilete kwenye Biblia ambayo ndiyo maandiko matakatifu. Neno peke yake halitoshi bila uwathibitisho ama uhakikisho wa Biblia. Ufunuo wowote ambao mtu atatuletea, yawezekana ukawa ni wa baraka, yawezekana ukawa ni mzuri, lakini ikiwa unapingana na neno la Mungu ambayo ni maandiko matakatifu, ambayo ni logos, tafsiri yake ni kwamba hilo silo neno la Mungu. Hata kama umeota ndoto nzuri na ile ndoto ukaona imetokea, kama ipo kinyume na neno la Mungu, kama ipo kinyume na maandiko, tafsiri yake kuna mahali imetoka, lakini sio kwa Mungu. Hata akija na unabii, kama ule unabii upo kinyume na maandiko, tafsiri yake si hilo, silo neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza likatoka kwa namna yoyote, lakini ni lazima lije sawasawa na maandiko matakatifu. Ndio maana nimekuambia kuna utofauti. Kuna logos ambayo ni maandiko matakatifu, lakini kuna rema ambayo ni neno la Mungu. Hawa Waberoya walilipokea neno ambalo limehubiriwa na Paulo, wakarudi kwenye maandiko kuona anayoyasema huyu mchungaji ni kweli. Anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ikiwa Yesu Kristo ataachilia neno kwenye maisha yetu, tutalipokea. Tukiliamini lile neno litaenda kuleta matokeo. Nikupe mfano mwingine wa neno linapokuja ni kwa namna gani. Tunaposoma katika vitabu vya kinabii vingi, tunaona Biblia inasema, kama kitabu cha Yeremia tunaona mara nyingi Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yeremia kusema. Unanielewa? Neno la Bwana likanijia kusema. Hakusoma mahali, alisikia. Yamkini alikuwa kwenye maono, yamkini alikuwa kwenye maombi, yamkini alikuwa kwenye shughuli fulani. Neno la Bwana likamjia. Hata wakati ambapo mhubiri anahubiri, amesimama anahubiri, anaweza katoa unabii juu ya maisha yako wewe. Sio amesoma kwenye kitabu, lakini Mungu anamwambia juu ya maisha ya mtu fulani, atatamka. Wewe unatakiwa upokee kama Mungu ndo amesema na wewe, si mwanadamu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile 20 mstari wa 20, Yehoshafati anasema, sikilizeni enyi watu wa nyumba ya Yuda na Israeli. Anasema muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Tunaamini Mungu kupitia watumishi ambao amewaweka. Lile neno atakalosema litaenda kuleta matokeo kwenye maisha yao. Kuna mtu anakuja anakuambia, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amina. Mchungaji, nina jambo fulani lakini naomba useme tu neno. Kwa nini mtu huyu anakuambia hivi? Anajua lile neno mchungaji atakalosema litaenda. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 55, anasema neno langu litokalo kinywani mwangu halitanirudia bure, ni lazima likatimize kwenye kazi yote niliyolituma. Tunapoona kwenye hii Timotheo wa pili 3:16 anaposema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Pumzi ya Mungu ni uweza wa Mungu unaokuja na lile neno. Pumzi ya Mungu ni uweza wa Mungu unaokuja na lile neno. Unabadilisha andiko kuwa la kawaida na kuwa muujiza. Kitabu cha Mathayo sura 22 mstari wa 29. Yesu akajibu akawaambia, Mathayo 22:29. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Hapa anataja vitu viwili. Anataja kwamba watu hao wanapotea kwa sababu kwanza hawayajui maandiko. Jambo la pili, hawajui lema, maandiko logos, hawajui logos ambao ni maandiko, lakini pia hawajui uweza ambao ndio pumzi ya Mungu, ndio neno, ndio rema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Ule uweza wa Mungu ndio pumzi ya uhai. Akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Anasema neno akafanyika mwili akaja kwetu. Jambo lolote unalolitamani linaweza likawa ni la kawaida, lakini ikiwa Mungu akasema, ile kawaida lazima iondoke. Mungu anaamrisha Kwa neno lake. Yeremia 1:12 anasema uliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Maana naliangalia neno langu nipate kufanyeje? Kulitimiza. Ili Mungu atende, anaangalia neno lake. Ikiwa hajasema juu ya maisha yako, ikiwa hajasema juu ya jambo lako, halitatokea. Mara nyingi ni lazima tuwe tunatamani kuja na kusikia Mungu anasema nini na sisi. Ukijijengea utamaduni huo utafanikiwa. Israeli walipokuwa wanaona vita imeinuka kwenye maisha yao, mara zote walikuwa wasemi kwamba tumeishi na Mungu kwa muda mrefu, kwa sababu kuishi na Mungu hakutegemei kanuni ama historia ama unajua nini. Kila siku neno la Mungu ni mpya, na Mungu anataka usikie kwa namna mpya. Kwa hiyo ikiwa tutajenga kawaida ya kusikia neno la Mungu tutashinda. Israeli wakiona jeshi walikuwa wanaenda kwa nabii wanasema tutaweza kushinda kweli? Walienda wakapigika. Musa anasema mmekimbia kama watu wafukuzwao na nyuki mbele za maadui zenu, mmejitia hadi aibu, kwa sababu Mungu anasema mimi sikuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo wanaenda kupata neno la Mungu. Mara nyingi tumekuwa ni walokole ambao hatutamani kusikia Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Lazima utamani, usizoelee hiyo hali ulionayo. Tamani kusikia neno la Mungu, na ukijijengea maisha hayo, Mungu hataacha kusema na wewe. Unapopuuza, Mungu anajua hata nikisema na yeye hanielewi. Ila ukiwa ni mtu mnyenyekevu mwenye kutii sauti ya Mungu, Mungu atakaposema na wewe utafanikiwa na hutabaki hivyo ulivyo. Bwana atakutoa na halitakuwepo gumu la kukushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kulitunza ili neno la Mungu, ni lazima kwanza tujifunze kulisikia, kulijua, alafu tutii sawa sawa na neno la Mungu, tufuate maelekezo. Yesu amini, yule Elisha anamwambia yule mwanamke, nenda katake vyombo tena ukatake vingi. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Walimweka kila katika mlango wa nini? Wa hekalu. Ina maana kila siku mtu huyu alikuwa anaingia kanisani ili aombe sadaka kwa watu walioingia ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Vitu nataka tutazame hapa: faida ya kulijua neno la Mungu, faida ya kulipokea neno la Mungu, faida ya kuliishi neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaambiwa kulikuwa na kiwete ambaye alikuwa anawekwa katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, na kila siku alikuwa anapelekwa pale ili aombe sadaka. Siku hii anamuona Petro na Yohana wanaenda, akawaomba, akawatazama, akawaomba akitaraji atapata kitu kwao. Yamkini wana fedha, yamkini walikuwa wamevaa kichungaji, wamekula na suti, kumbe jamaa na buku tu ya sadaka. Hapa nitapata. Petro akamwambia, sikiliza, tukazie macho, tutazame sisi. Anataka kuinua imani ya yule mtu, kuangalia wao imani. Ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Hilo lilikuwa ni neno la Bwana kwa yule kilema. Akasimama. Biblia inasema miguu yake ikatiwa nguvu. Kilichotia nguvu sio ni nini? Lile neno alilotamkiwa, simama uende. Haijalishi kuna shida, kuna nini imekushika, haijalishi kuna magonjwa sugu, sio lazima uje nikuwekee mkono. Mungu anaweza akakugusa hapo hapo ulipo, na ile nguvu ya uwezesho, ile nguvu, ule uweza wa Mungu ukaleta matokeo na hiyo shida ikakuondoka. Huyu mtu kama anaingia kwenye kanisa kila siku, kila siku anasikia kitabu cha Kutoka sura 15:26 kwamba mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kila siku anasikia. Si ndio hivyo? Lakini kwa nini haponi? Kwa sababu hajalipokea kama neno, amelipokea kama andiko lililoandikwa.
Yawezekana mara nyingi sana nabii zimetoka juu ya maisha yako, yawezekana uzima umetamkwa juu ya hiyo shida yako, lakini kwa nini hujapona? Kwa sababu unasema ni mchungaji anazungumza, akisimama lazima aongee. Huwezi ukapokea muujiza, lakini ikiwa utasema hakika Bwana, hili ni langu. Siku hiyo huyo kiwete akawakazia macho. Biblia inasema alitaraji kupata kitu. Yeye Petro akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo simama na uende. Neno la uweza alilipokea, alipolipokea likamfanyisha kuwa na nguvu, miguu ikatiwa nguvu, akasimama, akatembea, akalukaluka, akamsifu Mungu. Na ikiwa Bwana tunayemwabudu ndiye Mungu ambaye tumemwendea mbele zake kwa siku 14, shida ulionayo ilikwisha kuisha, hilo jaribu ulilonalo lilikwisha kuisha. Kwa maana ni neno la Bwana kwamba mtafunga na kuomba siku 14, nami nitaondoa dhiki kwenye maisha yenu, nami naondoa shida kwenye maisha yenu, nami naondoa kila vifungo kwenye maisha yenu, nami nitawabadilisha, mtakuwa ni watu wa ibada, mtapata kunijua mimi, nami nitajidhihirisha kwenu. Mungu akajidhihirisha kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.